Mwana Simba, maana hilo ndo jina kubwa.
Naam. Yes.
Uko poa lakini.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Tumekutana hapa kwenye mkutano, lakini pengine tufahamu wewe ni mwanachama, unafahamika na umetokea wapi, tawi gani?
Mimi ni mwanachama natokea Kirungule, tawi la Kirungule.
Kirungule.
Mbagala Kirungule. Yeah.
Leo umesema nawe lazima uwepo katika kushuhudia na kusikiliza yale yote ambayo mipango na mikakati ya Wekundu wa Msimbazi.
Yes. Yaani kubwa kwa sababu hichi ni kikao kikubwa cha mwaka, kwa hiyo manake lazima tuhudhurie ili kujua maendeleo na mikakati ya klabu.
Ndio.
Yeah.
Jambo gani kubwa ambalo leo unatamani kulisikia haswa?
Unajua kama sasa hivi kuna minong'ono mengi ya mambo mengi na jinsi ya klabu yetu, jinsi ya uendeshaji, kuna mambo mengi, mambo ya system ya uendeshaji mpya na mfumo mpya ambao tunataka tuende nao. Kwa hiyo nafikiri tumekuja hapa ili kujua mipango na mikakati ya klabu na viongozi, jinsi ya misimamo na mambo yanayotokea sasa hivi, ili tujue hasa muendelezo na shida ni nini na klabu jinsi ya muendeleo, jinsi na mwelekeo unapokwenda na klabu yetu.
Taarifa ya katiba mpya na kuhusiana na taarifa ya serikali ndani ya udhamini na namna ambavyo bodi ya uongozaji inabidi iwepo, wewe kwako unaiunga mkono kwa asilimia ngapi?
Mimi nafikiri kubwa serikali walioyasema na haya viongozi ambao wanaoyasema, mimi nafikiri kubwa leo tupo ndani ya kikao ili kuyapata hayo yote, kuyajua mwanzo na mwisho wake, ili kufahamu klabu yetu jinsi mwelekeo wake unapokwenda.
Unadhani shida ni nini?
Shida tusitake kuanza kufikiria. Nafikiri kwa sababu tupo kwenye kikao, tusubiri tutakayopata ndani ya kikao.
Ndio.
Ya, kwa sababu hayo yanayosemwa nje yote yanasemwa nje, lakini tukiwa ndani ya kikao tukiyapata ndani ya midomo ya viongozi wetu, nafikiri tutakuwa na mwelekeo mzuri zaidi.
Ila kipi kilikupa maswali sana baada ya kusikia hiyo taarifa?
Mengi yamenipa maswali mengi. Moja wapo ya hizi taarifa ya DP World, hizi taarifa za Mo, za klabu yetu tunaambiwa sasa hivi hata hii logo mpya ambayo tunaitumia si halali. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo kiufupi wengine kwenye vikao vingi hatujatokea, lakini hivi tumeamua kuja kwenye kikao kwa ajili ya kuja kuyajua haya yote, kwa sababu tukikaa nyumbani tu na pasi na kuhudhuria, nafikiri tutakosa nafasi nzuri ya kusikiza na kuyajua haya yote ambayo nataka kuyajua.
Sawa, tukutane baadaye.
Shukrani sana.